DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Imekwisha timia saa 12 kamili za jioni huko Afrika Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, habari za wakati huu, nasi kutoka hapa Bonn tunakukaribisha kwenye matangazo haya. Mimi ni Lilian Mtono.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga na kwanza muhtasari wake. Ukraini yasema hali ni ngumu mashariki huku Urusi ikiripoti kusonga mbele. Waisraeli waandamana kuzuia barabara kupinga mabadiliko ya mahakama. Na Umoja wa Mataifa wasema dunia inapaswa kujiandaa kwa mawimbi makali zaidi ya joto. Habari kamili. Kiev. Ukraini imeripoti kile ilichokiita hali ngumu katika mapigano upande wa mashariki leo, huku Urusi ikisema vikosi vyake vimesonga mbele kuelekea mji wa Kupiansk upande wa kaskazini mashariki. Urusi na Ukraini zimetofautiana katika maelezo yao kuhusu mapambano ya karibuni tangu Kiev ilipoanzisha mashambulizi ya kujibu mapema mwezi uliopita, lakini pande zote zimeashiria kuwa mapigano ni makali. Shirika la habari la TASS limenukuu wizara ya ulinzi ya Urusi ikisema vikosi vyake vimesonga mbele hadi umbali wa kilomita 2 katika upande wa Kupiansk ambayo ni makutano muhimu ya reli katika mkoa wa Kharkiv. Kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraine Jenerali Oleksandr Syrskyi amesema mapema leo kwamba Urusi imerundika vikosi vyake katika eneo la Kupiansk, lakini wanajeshi wa Ukraine walikuwa wamewazuia. Tel Aviv. Raia wa Israeli wameandamana leo kwenye barabara kuu na kuzuia makao makuu ya mji wa Tel Aviv kuelekea kura ya bungeni juu ya ajenda ya serikali ya mageuzi ya mfumo wa mahakama ambayo waandamanaji wanasema itasambaratisha demokrasia. Mapema mapendekezo hayo yameligawa taifa na kusababisha moja ya mavuguvugu makubwa zaidi ya maandamano katika historia ya Israeli tangu kuzinduliwa Januari na serikali ya mrengo mkali wa kulia ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Maandamano ya kila wiki yanayohudhuriwa na makumi kwa maelfu ya waandamanaji yakilenga kuzuia kile wanachoamini kinaweza kufungulia njia kwa serikali zaidi ya kiimla. Makundi ya waandamanaji yamekusanyika leo katika mji wa pwani wa Tel Aviv ambayo ndiyo mji wa kibiashara wa Israel baada ya waandamanaji kuitisha kile walichokiita siku ya kitaifa ya upinzani kabla ya kura inayopangwa na wabunge kuhusu kipengele muhimu baada ya mwezi huu. Geneva. Umoja wa Mataifa umeonya hii leo kuwa dunia inapaswa kujiandaa kwa mawimbi yanayoongezeka ya joto huku mataifa ya nchi ya kaskazini yakikabiliwa na joto la kupindukia. Mshauri mwandamizi wa shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa WMO John Nairn amewaambia waandishi wa habari matukio haya yataendelea kukua katika uzito na kwamba dunia inapaswa kujiandaa kwa mawimbi makali zaidi.
These are not your normal weather systems of the past.
Hii siyo mifumo yenu ya kawaida ya hali ya hewa ya zamani.
They have arrived
Imewasili kama matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi katika barafu ya ncha ya kaskazini, na hiyo inaimarisha utaratibu huo.
in ice, and that is reinforcing that pattern. It will continue, and it will continue for some time.
Itaendelea na itaendelea kwa muda.
You have to reverse it, you have to do climate repair to change it.
Hatuna budi kuirudisha nyuma. Lazima ufanye ukarabati wa tabia nchi ili kuibadilisha.
So, and it will continue for some time.
Kwa hivyo ni ongezeko la joto duniani na litaendelea kwa muda.
You have to reverse it, you have to do, and is going to continue for some time.
Matamshi yake yamekuja wakati Ulaya ikijiandaa kwa joto kali zaidi leo chini ya mawimbi ya joto na mioto ya nyika ambayo vimeyakumba maeneo makubwa ya nchi ya kaskazini na kulazimu kuhamishwa kwa watoto 1200 karibu na kisiwa cha Ugiriki. Mamlaka za afya zimetoa tahadhari kuanzia Amerika Kaskazini hadi Ulaya na Asia, zikiwahimiza watu kunywa maji kwa wingi na kujiepusha na jua kali katika ukumbusho mzito juu ya madhara ya joto duniani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Gandhinagar, India.
Mkuu mpya wa Benki ya Dunia Ajay Banga amesema pengo linalozidi kati ya mataifa tajiri na masikini linatahadharisha kuongezeka umasikini katika ulimwengu wa mataifa yanayoendelea. Banga amesema hayo katika mkutano wa mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu kutoka mataifa ya kundi la G20 unaokamilika hii leo nchini India. Mataifa mengi bado yanaendelea kufufuka kutokana na athari za janga la Uviko 19 na vita vya Urusi nchini Ukraine ambavyo vinasababisha kupanda kwa gharama za mafuta na vyakula. Mazungumzo ya G20 yamekuja baada ya Urusi kukataa hapo jana Jumatatu kurefusha makubaliano yanayoruhusu usafirishaji muhimu wa nafaka kutoka Ukraine kupitia Bahari Nyeusi na kuzusha hasira kutoka Umoja wa Mataifa ambao umeonya kuwa mamilioni ya watu masikini duniani ndio watakaolipa gharama. London. Mpango wenye utata wa serikali ya Uingereza wa kuzuia wahamiaji wasio na nyaraka kuingia nchini humo unatazamiwa kuwa sheria leo, hali inayoibua ukosoaji kutoka Umoja wa Mataifa. Sheria hiyo itaharamisha maombi ya hifadhi kwa watu wanaowasili kupitia ujio wa bahari na njia nyingine haramu na kuwahamishia mataifa mengine kama vile Rwanda. Sheria hiyo ilipendekezwa kama jibu kwa miaka kadhaa ya safari zinazoongezeka za tahadhari kutokea kaskazini mwa Ufaransa kupitia boti ndogondogo. Upinzani dhidi ya mswada huo umesambaratika katika kikao cha usiku wa manane katika baraza la juu la bunge. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.